Serikali imeamua kuweka fedha nyingi zaidi ya bilioni 38 kuhakikisha tunapata data sahihi ili uwekezaji wa fedha unaowekwa unawekwa kwenye eneo ambalo linafahamika. Kwa hiyo ilikuwa muhimu kukutana na wakandarasi hawa baada ya kupokea ripoti zao za awali na kuzipitia ili kuwapa msisitizo wa wao kufahamu majukumu yaliyoko mbele yao. Na kama ambavyo nimesema mbele yao, kampuni ya Saba, kampuni ya mhandisi na GPEX, nimewahakikishia kwamba wanapokwenda kwenye kufanya kazi hii ya survey na studies, ni kwamba mabonde haya yote lazima tutengenezee chanzo cha maji. Lakini ili wao waweze kufanya kazi nzuri, ni lazima tutoe michoro inayoonyesha jinsi gani schemes hizi zitakavyokuwa, size ya mashamba madogo, mashamba ya kati na mashamba makubwa, ili kuwezesha kuyahudumia. Lakini pia tumewataka wahakikishe wanaweka economic activities, kwamba kama maeneo ni makubwa sana, ni kwamba kuna economic activities gani zinaweza kufanyika kwenye eneo hilo na kuna huduma gani zingine serikali inaweza kuziweka kufanya maeneo uzalishaji wake uwe endelevu. Lakini ili kuepuka udanganyifu, nimewahakikishia na nimewaambia wahakikishe watendaji kwenye maeneo wanaokwenda kufanya kazi wanathibitisha kazi zao katika maana ya kusaini. Waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, wakurugenzi, wakuu wa wilaya ambao wote kwa maandishi tumewajulisha kuhusu kazi hizi. Sasa ninaenda kuwajulisha pia waheshimiwa wabunge kwa kuwapa barua kuonyesha kwamba mkandarasi fulani yuko kwenye eneo ambalo pamoja na kwamba inawezekana likagusa wilaya mikoa miwili mitatu, lakini jimbo lako pia litaguswa na kazi inayofanyika. Kwa hiyo jambo hili tunalifanya kwa uwazi kuhakikisha kwamba mwisho wa kazi hii iwe kazi nzuri na data hii iweze kutumika sasa na hata baadaye.
Ni vizuri tulete utafiti tena tuwahisishe wale ambao wageni ama wale mainjinia ambao wameingia tu waone jinsi tunafanya kazi tu. Teknolojia imepanda ngazi sana, na sasa hiyo ndio maana tutawaambatisha ili tufanye kazi pamoja. Mwishowe tukimaliza kazi na wao watakuwa na uwezo wa kuendelea na hiyo kazi.
Shukrani sana. Asante sana kwenda kutekeleza hayo.
Ya kitu kikubwa kwanza cha kwanza, kama consultant unapopewa kazi kuna tunasema working methodology ambayo unakuwa nayo, na ili uweze kufanya kazi ya uhakika ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa physically pale site. Kwa hiyo sisi tayari tulishatuma kwa program yetu, kuna magrupu tofauti tofauti yatakuwa yanakwenda site. Tayari kwa sasa grupu letu lilishakwenda la kwanza ambako tulikuwa tuna watu wa survey, watu wa environmentalist, safety specialist.